Bwana Yesu asifiwe sana, watu wote tupendwao na Mungu aliyetuumba. Leo ni siku nyingine ya kipekee ambayo tunakwenda kujifunza jambo kubwa sana la msingi ambalo dunia, ulimwengu, watu wa kila rika waweze kusikia ujumbe huu ambao utakwenda kutuponya wengi, kwa sababu wengi tunaonaga dini nyingi mbalimbali na vitu vingi, lakini huwa hatujaweza kung'amua na kutambua. Lakini hii leo itaenda kukufungua macho, na nakuomba wewe ambaye utakayeweza kusikia somo au ujumbe huu uweze kuwasaidia wengine ili waweze kupona. Sasa kuna somo maalum sana ambalo nataka tuweze kujifunza, kwa sababu kuna wengi ambao ni Wakristo, ili jambo limekuwa likiwachanganya wengi sana. Sasa leo ni siku yako ya kuweza kutoka katika mtego wa shetani na hautakuwa miongoni mwa wanaochanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Somo ambalo tunakwenda kujifunza lina kichwa cha somo kinachosema madhara ya kushika sabato. Madhara ya kushika sabato, unaweza ukaongezea madhara ya kushika sabato kwa sasa. Ni kwa nini tujifunze hili somo? Na unaweza ukasema kwamba kwa nini niseme madhara ya kushika sabato na wakati Mungu alishasema ikumbuke siku ya sabato na uitakase? Ni kwa nini naweza kusema madhara ya kushika sabato tena wakati Mungu alishawaambia watu kwamba waishike sabato? Sasa ili ndio maana tuko hapa leo tuende kujifunza. Kwanza tuanze kusema kwamba si kwamba kila jambo ambalo Mungu alishakwisha kuliongea linaweza likafanya kazi mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo Mungu alikuwa akiviongea kwa nyakati fulani na vinapita, ambavyo kwa sasa huwa tena haviwezi kuendelea. Kwa mfano, Mungu zamani alikuwa anaangamiza dunia nzima, anaiangamiza kwa maji, kama vile wakati ule wa Nuhu. Watu walipoendelea kufanya vitu vibaya, Mungu aliamuru sasa mvua ikanyesha juu ya uso wa dunia, na hata wale ambao waliokuwa pamoja na Nuhu waliokubali kufata maagizo ambayo Nuhu aliwapatia, na penyewe ilikuwa ni familia ya Nuhu tu ndio waliopona tu, watu 8 na wanyama na vingine ambavyo Mungu alisema viingie kwenye safina. Lakini utaona waliokaidi wote waliangamizwa. Sasa kwa leo hii Mungu tena haangamizi tena kwa maji. Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa moto na kiberiti vilinyesha kutoka mbinguni, lakini sasa hivi hatuoni tena moto ukishuka kuangamiza. Kama sasa hivi kuna wazinzi, kuna walevi wapo, mpaka mashoga wapo, lakini haifanyi kwamba sasa Mungu aanze kuagiza moto tena kutoka mbinguni ushuke tena huo moto juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo Mungu anabadilisha majira. Ndio maana tunasema Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Ndio sawasawa, kuna wakati Mungu aliruhusu watu wale vyakula vyote, ukafika wakati mwingine Mungu akasema wasile, na ukafika tena wakati mwingine Mungu huyo huyo akasema watumie. Kwa hiyo utaona sasa majira na nyakati ndio vitu vinavyowachanganya watu wengi, hatimaye kuanza kuenenda tu gizani, wengi pasipo kuelewa. Sasa tunakwenda kuangalia mambo ya msingi sana katika somo hili lenye kichwa kinachosema madhara ya kushika sabato kwa wakati huu. Katika amri za Mungu na katika mambo mengi ambayo Mungu alishakwisha kuyaongea, aliongelea sana sana kuhusu sabato. Tangu zamani Mungu akaeleza watu waikumbuke siku ya sabato na waitakase. Ukisoma, tujikumbushe kwanza hapa katika kitabu kile cha Kutoka. Kutoka sasa ile sura ya 20 na ule mstari wa 8. Kutoka 20 na ule mstari wa 8, maandiko yanasema, ikumbuke siku ya sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Sasa angalia, Hapa Mungu ameeleza kwamba ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Sasa wengi wetu baada ya kwa ile neno Sabato limeletwa sana na kutamkwa sana, wengi hawajawahi kujiuliza Sabato tafasiri yake ni nini. Tunajua kwamba Mungu alipowatoa wana wa Israeli Misri, aliwaahidi kwamba watakwenda kupumzika. Manake Sabato, neno Sabato ni pumziko. Hilo neno ukilifasiri kwa Kiswahili linaleta maana ya pumziko. Sasa pumziko gani? Wana wa Israeli baada ya kuwa Mungu alipowapumzisha kule kwenye mateso ya Farao, aliwaahidi nchi ya Kanani ambayo watapumzika, watakula maziwa na asali. Akawaeleza sasa kwamba wao watapumzika, manake watashika sasa Sabato ambayo ni pumziko, lakini katika kila pumziko hilo watakuwa wakizidi kufanya yale ambayo Mungu anataka wafanye, kumwabudu, kuadhimisha sherehe na kufanya mambo mbalimbali, ibada, kwa sababu Sabato ni kuwapumzisha, kuwatoa katika mambo fulani waliokuwa wakitumikishwa wakifanya kwa Farao. Sasa baada ya kuwa wameshika Sabato na wakawa wamepewa sheria mbalimbali tangu kipindi kile, wale watu walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanani, wale walipewa kiongozi. Kiongozi wao alikuwa ni Musa. Musa ndiye aliyewaongoza wana wa Israeli waweze sasa kutoka kule na kuendelea kwenda ambako Mungu alikokuwa anawaelekeza waende, wakiwa wanaongozwa na Musa. Na wale waliongozwa kushika Sabato ya duniani, si lengo la kwenda mbinguni, walikuwa wanashika ile Sabato lengo waende Kanani ya duniani ya kupumzika katika mateso ambayo walikuwa wanateswa kule Misri. Katika Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Sasa Kutoka ile sura ya 8 na ule mstari wa kwanza, maandiko hapa yanasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Unaona Mungu anaongea na Musa. Sasa wale wote ambao waliokuwa wameshika Sabato, wale wote ambao walikuwa wamekaa katika zile amri zote, wale walikuwa ni wafuasi wa Musa, ambao Musa walimpokea kama kiongozi wao. Musa walimuelewa kwa sababu tayari kila kitu, maagizo mengi Mungu alimpatia Musa. Sasa katika mambo ya kushika Torati, lile Agano la Kale na mambo mengi sana ya kuhusiana na Sabato, wana wa Israeli walishindwa kuitendea kazi ile Torati, walishindwa kuyaishi yale maneno ambayo walielekezwa wayafanye. Baada ya kuwa wameshindwa kuyaishi yale maneno, tayari pale pale wakawa chini ya laana, kwa sababu Torati, maandiko anasema mtu asiyeweka maneno ya Torati imara kwa kuyafanya, huyo mtu amelaaniwa. Angalia katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 27 na ule mstari wa 26. Kumbukumbu la Torati ile sura sasa ya 27 na ule mstari wa 26. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Alaaniwe asiyeweka maneno ya Torati kwa kuyafanya. Sasa wana wa Israeli baada ya kuona zile sheria za Sabato zilikuwa ni sheria ngumu sana, yaani zilikuwa ni sheria ambazo kiasi kwamba zingewekwa leo watu wengi mngeona jinsi ambavyo watakavyopata shida. Kwanza kulikuwa na jino kwa jino, kulikuwa na vitu vingi sana, yaani ni vingi, nikisema hapa tuanze kuvielezea tutachukua muda mrefu sana, lakini Sabato ilikuwa ina sheria ambazo zilikuwa ni ngumu sana. Wakati ule wa kusamehewa dhambi iliwapasa wachukue makondoo, mara wanyama mbuzi, wachukue si ng'ombe, wachinje mang'ombe, kumwaga madamu. Lakini angalia sasa hivi watu hawachukui ng'ombe wala hawachinji. Utakuja kujifunza kwamba ni kwa sababu gani. Sasa kipindi kile hii sheria ya kushika Sabato iliwawea ni ngumu sana. Angalia kwanza kwa mfano mfupi katika ile kitabu kile cha Mambo ya Walawi ile sura ya 4 na ule mstari wa 21. Mambo ya Walawi sasa ile sura ya 4 na ule mstari wa 21, maandiko hapa yanasema, kisha atamchukua huyo ng'ombe nje ya marago, na kumchoma moto vile vile kama alivyomchoma moto ng'ombe wa kwanza. Ni sadaka ya dhambi kwa ajili ya mkutano. Yaani watu ili wasamehewe dhambi zao mpaka watafute wanyama wafanye. Sasa hivi mnaojua hata wafugaji wa ng'ombe sasa hivi ni wachache. Kwa watu wenye dhambi wengi wangekuwa wanakufa katika maovu yao, kwa sababu mpaka upate ng'ombe kwa wakati huu sio rahisi. Lakini utaona kwamba kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa ni sheria ambazo zilikuwa zina mkazo sana. Ndio maana mpaka wao wenyewe Wayahudi walishindwa kuikamata Sabato, waliivunja, walishindwa kuishika Torati kama ilivyo, kwa sababu ilikuwa ile sheria ngumu sana. Walikuwa wanaenda pasipo neema, maanake walikuwa chini tu ya sheria, na sheria walikuwa wakifanya kwa nguvu zao wenyewe. Utaona Yesu Kristo anakuja kuongea katika Yohana ile sura ya 9. Yohana sasa ile sura ya 9, tugusie maandiko kadhaa yatakayoweza kufungua ufahamu zetu ili tuweze kuona jinsi gani mambo haya jinsi yalivyokuwa, ambapo Yesu Kristo alikuwa akizidi kueleza watu hawa. Anawaambia Musa aliwapatia Torati, lakini hakuna mmoja wenu aitendaye Torati. Samahani kwa wanaoandika, ni Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 7 na ule mstari wa 19. Je, Musa hakuwapa Torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Torati. Mbona mnatafuta kuniua? Walishindwa kuitendea Torati yale maneno waliokuwa wamewekewa. Hivyo kwa kuwa walishindwa kutendea kazi yale maneno, basi pale pale wakawa wako chini ya laana. Kwa mujibu wa lile andiko nililowasomea pale kwamba na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya. Kwa hiyo wakawa sasa wote waliopewa ile sabato kuishika wakawa wako chini ya laana. Baada ya kuonekana sasa wako chini ya laana, ndio maana Mungu sasa akaamua aje duniani kuwatoa hawa watu kwenye laana. Ndio maana ikabidi Yesu Kristo atundikwe mtini, atundikwe msalabani, ili aweze kuchukua dhambi za wale walioshindwa kuitendea kazi Torati. Sasa angalia vizuri, anayetundikwa juu ya mti ni mtu aliyelaaniwa. Ndio maana Yesu Kristo alipotundikwa mtini alifananishwa kalaaniwa, kwa sababu alichukua maovu ya hawa walioshindwa kutendea Torati. Kumbukumbu la Torati sasa ile sura ya 21 na ule mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 21 na ule mstari sasa wa 23. Maandiko hapa yanasema mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwa maana aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Sasa utaona kwamba alitundikwa mtini Yesu Kristo kwa sababu aliyetundikwa amelaaniwa. Alipochukua laana ya watu walioshindwa kutendea kazi Torati, basi pale pale ilimpaswa kutundikwa ili aweze kuclear hizi dhambi ambazo walizifanya, kwa kuwa wao walikuwa wameshindwa kuitendea kazi Torati. Sasa kuna jambo hapa sasa utakwenda kujifunza ni kubwa zaidi. Kadiri tunavyozidi kuendelea ndo mengi yatazidi kujifunua, utazidi kuona. Sasa angalia vizuri katika Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo Yesu Kristo baada ya kutundikwa mtini alichukua ile laana ambayo wana wa Israeli walibeba baada ya kushindwa kuishika Torati iliyokuwa ina sheria ngumu. Wewe ukimkuta mtu kazini unampiga kwa mawe mpaka anakufa pale pale. Sasa bahati mbaya ni kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani, wale wote ambao walikuwa wanashika Sabato walimkataa Yesu Kristo kwa sababu wao hawakumpokea. Alikuja kwa walio wake, bali walio wake hawakumpokea. Alipokuja Yesu akasema hapana, huyu sio Yesu Kristo. Wao wanamtambua tu Musa. Sasa kuna kitu ambacho Wasabato wengi huwa wanajichanganya. Hapa tunapoendelea kuongea sasa ndo utaanza kupata ufunuo usiokuwa wa kawaida. Wasabato wanaoshika Sabato wao waliposoma maandiko waliyachanganya, kwa sababu tangu enzi za kale Biblia ilikuja kukusanywa, walikuwa wanachukua nyaraka baadhi nyaraka zinakusanywa, zikishakusanywa nyaraka za Biblia wanazichanganya kwa pamoja. Ndio maana walipounda neno Biblia, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu viwili, Agano la Kale na Agano Jipya. Ndio maana kwa Kiingereza inaitwa Bible. Pale kuna neno la Kigiriki na neno la Kiingereza. Ile bi inamaanisha bilateral, yani ni muunganiko wa vitu viwili. Ile bo kwa Kigiriki inavyosemekana ni vitabu. Kwa hiyo ni vitabu viwili vya Mungu, ndio maana ni Bible. Sasa walipoanza kuchukua baadhi ya nyaraka kuziunganisha, walikuwa wakisoma, wakiona hii nyaraka na hii vinaendana, wanaunganisha pamoja. Sasa wakati wanapokea hizi nyaraka, nadhani wana wa Israeli walichanganya unabii, kwa sababu katika maandiko kuna sehemu tumeelezewa kwamba Yesu alipozaliwa alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, lakini pengine maandiko yanasema Yesu Kristo atakapokuja atakuja kwa utukufu, atakuja na malaika na farasi weupe, wamepanda farasi weupe, na kila jicho litamuona. Sasa wale wana wa Israeli wao baada ya kuwa wamesoma wakajidanganya kwamba Yesu Kristo atakuja kwa utukufu, atakuja kama amepanda farasi mweupe. Sasa wakajikuta wameambiwa amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe, wakasema hapana, huyu sio Masihi. Wakasema huyu sio Yesu, kwa sababu maandiko yetu yanatuambia Yesu Kristo atakuja na farasi. Sasa wale walichanganya unabii, kwa sababu kuna kuja kwa Yesu mara ya pili duniani. Mara ya kwanza Yesu Kristo hataonekana katika uso wa dunia, atakuwa katika mawingu angani juu. Watu watasikia sauti ya parapanda itawavuta kwenda juu, watapaa, watakuwa kule mbinguni. Na baada ya hapo dhiki miaka 7 itakuwepo. Haya mambo nimefundisha sana katika mtandao, unaweza ukaingia ukatafuta somo hilo utaweza kupata. Sasa baada ya ile dhiki kubwa, kuna kitu kitakuja kuitwa utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo na watakatifu wake hapa duniani. Sasa hapo ndipo atakapokuja Yesu kutawala, atakuja sasa akiwa kapanda farasi mweupe, anakuja kutua kwenye mlima wa Mizeituni, pale pale ambapo wakati anapaa kwenda mbinguni alipokanyaga. Sasa kwenye ule mlima wa Moria ambapo ndipo inaposadikiwa Ibrahim ndipo alipokwenda kumtoa sadaka Isaka. Pale ndio kuna ule ugomvi wa miaka nenda miaka rudi kati ya Palestina na Waisraeli kwamba hapo ndipo wanapaswa kuvunja ule msikiti wa Al Aqsa, maana kuna misikiti miwili, mmoja unaitwa Dome the Rock, mwingine unaitwa Al Aqsa. Sasa unapaswa ule msikiti kuvunjwa ili wajenge hekalu. Sasa wana wa Israeli mpaka sasa hivi wanajiandaa kumpokea Masihi, wanajiandaa kumpokea Yesu. Wanasema yule aliyekuja hakuwa yeye, yule aliyekuja alikuwa ni mwingine tu, ni mdanganyaji, mjanja mjanja tu huyu. Yaani wakamwona kama yule aliyekuja sio, hakuwa Kristo, hakuwa Masihi, kwa sababu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, kwenye mavi ya ng'ombe, wakati Kristo walisadikiwa yeye atakuja kwa utukufu. Kwa hiyo wakamkataa. Kwa hiyo msabato yeyote, mtu yeyote anayeshika sabato yule sio Mkristo. Mkristo ni yule aliyeokolewa na akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo wasabato sio Wakristo. Mtu yeyote ambaye anashika sabato baada ya kufa huwa hawezi kwenda mbinguni, kwa sababu amemkataa Yesu Kristo ambaye ni Mungu anayeokoa. Twende sasa katika maandiko tuweze kuangalia. Soma sasa katika kitabu kile cha Yohana. Ile Yohana sasa, Yohana sura ya 9. Tunazidi kupiga hatua sasa ili tuweze kuthibitisha haya mambo ambayo leo tunakwenda kupata ufunuo usiokuwa wa kawaida, ili tuweze kutoka gizani na tusiwe miongoni mwa watu ambao wanaopeperushwa huku na kule wakichukuliwa tu na upepo wa pasipo kutambua iliyo kweli. Maandiko yamesema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Katika Yohana sura ya 9 ule mstari sasa wa 25, tuanzie hapo. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu, sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Unasema, umesikia eh? Sisi tu wanafunzi wa Musa. Wanafunzi wa nani wanasema? Wanasema wao ni wanafunzi wa Musa. Ehe. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Kwa hiyo Yesu Kristo walimkataa, wakasema hawajui anakotoka, wakasema wao wanamtambua Musa. Ndio sababu hiyo sasa mshika sabato ni mwanafunzi wa Musa. Haya, Musa hakupeleka watu mbinguni, Musa alipeleka watu Kanani ya duniani. Na mfano ule wa Musa ulikuwa ni mfano unaomwashiria Yesu Kristo atakayekuja na kuwatoa watu katika mikono ya shetani ili waende Kanani ya mbinguni kupumzika. Lakini shetani aliwadanganya watu wakageuza, bado Yesu hawakumpokea, walimkataa. Na ukisoma kwenye Wakolosai ile sura ya 2 na ule mstari sasa wa 16, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Yaani mtu asikuhukumu kwamba kwa nini haushiki sabato. Mambo ya kushika sabato kilikuwa ni kivuli kinachomwashiria Yesu Kristo atakayekuja na kuwatoa watu wake katika dhambi zao. Sasa katika hili jambo, mtu yeyote anayeshika sabato bado yuko chini ya laana. Angalia kwenye Wagalatia ile sura ya 3 na ule mstari wa 10. Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 10. Kwa maana wale wote walio na wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa hiyo angalia, wao walishindwa kuyaishi yale maneno ya Torati. Kwa kuwa walishindwa, ndio maana wako chini ya laana. Sasa Yesu akaja kuwatoa kwenye laana, wao bado wakakataa. Kwa kuwa walikataa Yesu asiwatoe kwenye laana, ndio maana mpaka sasa hivi wakifa hawawezi kwenda mbinguni, kwa sababu aliyelaaniwa hawezi kwenda mbinguni. Ukisoma Mathayo ile sura ya 25, Mathayo 25:41, maandiko yanasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Sasa kumbe waliolaaniwa wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Kwa wanaoshika sabato wote ni miongoni mwa watu waliolaaniwa wanaokwenda katika moto wa milele. Sasa wewe ambaye ni mtu unayekubali kwenda mbinguni, kataa ujinga huo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu mtu anayeshika sabato bado anakuwa ni kipofu ambaye bado hajafunguliwa na kupata nuru ya kupata uzima. Sasa sisi Yesu Kristo ameshakuja kututoa gizani, kwa hiyo msabato hawezi kwenda mbinguni. Hiyo ni dini tu ambayo utakuwa umekulia kama dini za wapagani tu wengine. Angalia katika ile Wagalatia sura ya 3, Wagalatia 3 na ule Wagalatia sura ya 4, Wagalatia sura ya 4 na ule mstari wa 9. Basi sasa mkisha kumjua Mungu au zaidi ya kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Hawa walikuwa ni Wagalatia, wameshamjua Yesu Kristo, lakini bado wakawa ni watu ambao wanataka kushika sabato. Akasema, ninyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Manake walikuwa ni wa kwanza kumkataa Yesu Kristo wakati Yesu alisulubiwa kwao. Sasa kwa mujibu huo, angalia vizuri ili uweze kujua wana wa Israeli mpaka sasa hivi wana shida moja. Wale ni watu wagumu sana hata kuokoka, kwa sababu washaga mkataa Yesu Kristo. Hivyo neema ya wokovu kwao ilikimbia, japo ndio wako waliookolewa sasa hivi, lakini ni wachache sana. Katika ile Warumi sura ya 11 ule mstari wa 25. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione ya kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na masia yake, na hili ndilo agano langu nao nitakapoondolea dhambi zao. Anasema kwa sehemu ugumu umewapata Israeli. Ndio maana Waisraeli hawa mpaka sasa hivi ni washika sabato kwa namna isiyokuwa ya kawaida, wana ugumu kwenye mioyo yao. Ndio maana yeyote ambaye anayeshika sabato bado ni mwanafunzi wa Musa. Na ndio maana wale wana wa Israeli baada ya kuwa wamebatizwa, walibatizwa wakawa wa Musa. Sasa leo hii Tunapobatizwa katika Kristo tunaitwa ni Wakristo. Kwa hiyo mtu anayeitwa ni msabato haruhusiwi kulitaja jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo hana uhusiano na mtu ambaye bado aliyeko chini ya laana ya kushika sabato. Yaani ukisikia mtu anasema mimi ni msabato, huyo sio Mkristo. Na wasabato hao ni wapinga Kristo, na waliomuua Yesu walikuwa ni wasabato. Washika sabato ndio waliomuua Yesu. Kwa kuwa Yesu walimkataa, wakaamua kumuua. Wao ndio waliomuua Yesu wakamwangamiza, kwa sababu walimkataa wakasema huyu hatumjui. Na Yesu mwenyewe hakushika sabato. Anaeleza wazi kwamba Yesu hakushika sabato na Yesu aliivunja sabato. Katika Yohana ile sura ya 9, Yohana sasa ile sura ya 9 na ule mstari wa 16. Yohana sura ya 9 na ule mstari sasa wa 16, maandiko hapa yanasema basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki sabato. Angalia, kumbe Yesu mwenyewe hakushika sabato, na vile vile Yesu aliivunja sabato. Katika Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 18. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawasawa na Mungu. Ndio maana wasabato wote ni wapinga Kristo. Cha kwanza, wasabato wanakataa kwamba Yesu sio Mungu. Sasa sikilizeni vizuri, nianzie eneo moja ambalo wengi wasabato huwa wanapenda kujifichia. Wanasema kwamba eti Yesu Kristo alishasema yeye mwenyewe ndiye Bwana wa Sabato. Hao ni vipofu, bado hawajajua maandiko. Sikiliza nikufundishe. Luka sura ya 6 na ule mstari wa 5. Luka sura ya 6 na ule mstari wa 5. Maandiko hapa yanasema, Luka sura ya 6 na ule mstari wa 5. Akawaambia, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Sikiliza vizuri, Sabato nimeshasema ni pumziko. Bwana ni mtawala. Sasa anaposema Yesu ni Bwana wa Sabato na akasema mbinguni kutakuwa na Sabato ya milele, Sabato ni pumziko baada ya kutoka kwenye utumwa wa dhambi duniani, utumwa ambao kuna mateso. Tukienda mbinguni tunapumzika milele. Hii ndio Sabato. Na yeye kusema ni Bwana wa Sabato, Yesu Kristo ndo mtawala wa mapumziko yote. Alisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake nitawasabatisha, nitawapatia sabato, sabato ambayo ni pumziko la watu kutuliwa mizigo ya mateso, dhambi, magonjwa na shida mbalimbali. Lakini Yesu hakusema tushike haya masabato ambao wengine wanaoyakamata hayo ambao ninyi mmeweka dini. Hiyo ni dini ya wapagani, ni dini ya wale walaaniwa. Kataa dini hiyo, kataa dini hiyo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wanaoshika hiyo dini wote wanashuka kuzimu na Mungu hawatambui. Mungu anamtambua aliyepokea wokovu na akamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndio Yesu anayemkubali, kwa sababu msabato ni mpinga Kristo. Ndio maana msabato yeyote anasema Yesu sio Mungu. Sasa sikizeni vizuri, Yesu Kristo alikuwa ni Mungu mwenyewe, yaani Yesu ni Mungu, tena Mungu mkuu. Sikiliza, Yesu Kristo ni Mungu aliyevaa mwili wa binadamu. Kinachowachanganya wengi ni hapa tu, yaani ni kwamba Mungu anapotaka kuja duniani huwa lazima atafute mwanadamu. Ndio maana kumbukeni, wakati ule wa Musa, Mungu alikuwa anamtumia Musa kwa sababu Mungu hawezi kuja na utukufu wake ule ule, hamwezi kustahimili kumtizama. Sasa kwenye tumbo la Mariamu, Mungu aliamua kutengeneza mwili ili yeye atengeneze umbo la mwili, halafu roho ya Mungu, Mungu mwenyewe aingie kwenye ule mwili. Alikuwepo duniani na mbinguni alikuwepo. Hata shetani ikiwa yupo Dar es Salaam, Mbeya atakuwepo, Arusha atakuwepo, Amerika atakuwepo, Canada atakuwepo. Kwa hiyo shetani yuko mahali pote. Sasa na Mungu anakuwa yuko mahali pote. Sasa angalia katika Wafilipi ile sura ya 2 na ule mstari wa 8. Wafilipi 2:8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, kumbe umbo lilikuwa la mwanadamu. Ni kama vile vile ambavyo shetani huwa anayavaa mwili wa mtu.
Mshasikia wengi wanasema walioa majini. Majini wanavaa miili ya kibinadamu, au tunasema ni pepo katika fomu ya binadamu. Sasa Yesu aliwatambua hawa akasema, enyi nyoka, wana wa majoka. Tujikumbushe kwa sehemu, tuangalie kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sasa ile sura ya 23 na ule mstari wa 33. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Hapa Yesu alikuwa haongei na nyoka wa porini, alikuwa akiwaangalia hivi ni binadamu kabisa, lakini ndani ni mapepo, ni mashetani. Ndivyo shetani alivyo, anavaa mwili wa mtu nje, anaoa, anaolewa, anazaa watoto, anakwenda shule, lakini ni shetani mzima mzima. Anaweza akafika hatua akawa rais wa nchi, akaongoza nchi, lakini akawa ni shetani mzima mzima. Na Mungu vile vile, kwani hamjasoma maandiko? Wako malaika walikuja wakati wa Ibrahimu, wakaja kwa sura za binadamu. Malaika alikuwa ni malaika katika fomu ya binadamu. Sasa wakala chakula kama wanadamu. Hata tukisoma habari ya wakati wa Sodoma na Gomora, malaika waliokwenda kuunguza Sodoma na Gomora walikuwa ni kama binadamu tu. Manake malaika wanavaa mwili wa binadamu, wanakuja duniani, ila ni malaika. Na Mungu mwenyewe anavaa mwili wa mtu na anakuja duniani. Kwa hiyo Mungu alivaa umbo la mwili kwenye tumbo la Mariamu. Ndio maana hakuna mtu anayeweza kazaliwa bila mke na mume kufanya mapenzi. Angalia, Mariamu ni bikira, anabeba mimba, ile sio mimba ya kawaida. Manake ni Mungu alifanya ule mpango yeye mwenyewe ili ajenge umbo la mwili, aingie kwenye ile nafsi, kwenye ule mwili aje duniani. Kwa hiyo anayemkataa Yesu amemkataa Mungu. Anayesema Yesu sio Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Anayesema Yesu sio Mungu, huyo ni mwana wa shetani, ni mtu akwenda kuzimu moja kwa moja. Sasa baada ya kusikia haya na kuweza kufahamu, tambua kwamba sasa anayeshika sabato mpaka sasa hivi, huyo mtu amedanganyika na amejidanganya mwenyewe. Na baada ya kufa atamuona Yesu akimwambia, wewe hutastahili kuingia ufalme wa mbinguni kwa sababu nyinyi mlinikataa. Sasa hili jambo wengi limekuwa likiwachanganya, na hasa waliozaliwa kwenye hizi dini. Ndugu yangu nisikize vizuri wewe, hata kujifanya umezaliwa kwenye dini, sijui dini gani hizi za ajabu ajabu. Sikiliza, dini zote Afrika hazina umri wa miaka 2000. Kwa sababu gani? Wamishonari tangu waanze kuja Afrika, ukihesabu haifiki miaka 2000. Wamishonari walikuja Afrika wakakuta Waafrika tunaabudu mamiungu, tunaabudu miti mizimu. Lakini walipokuja na kuweza kuleta dini, wengi walianza kujifunza kulingana na misingi fulani, wakaanza kuacha dini zao za miungu, wakamjua Mungu. Sasa ikiwa wao waliacha zile dini za asili za miungu, kwa nini wewe hawachi hiyo dini ya baba yako ya kushika sabato? Kwa nini hawachi hiyo dini ya mama yako ya kushika sabato? Umeshagundua kwamba ukweli ni wokovu. Mtu aliyeokoka au walokole, hao ndio Mungu anaowatambua. Mungu hajui cha msabato, Mungu hajui cha Mkatoliki, maana Wakatoliki nao ni watu wanaoabudu masanamu tu na wao. Mungu hajui Uislamu. Uislamu tunao wenyewe ni dini ya shetani tu ile. Maana dini sio mkubali Yesu Kristo, hiyo ni dini ya shetani moja kwa moja. Sasa huwezi kusema mimi ni Muislamu na natarajia kwenda mbinguni, mbingu sahau. Huwezi kusema ni Mkatoliki sio Mkristo, maana Ukristo haturuhusiwi kuwa na masanamu ndani. Kwa hiyo ule sio Kristo. Na hawa pia wanaosema ni wokovu, wameokoka lakini wanavaa mawigi, wanachubua chubua ngozi zao, nao Mungu ashawakataa. Maana lazima tukae katika utakatifu. Sasa kama wewe ni msabato, umesikia huu ujumbe, kubali kutubu dhambi na kuziacha, umpokee Yesu, uokoke sasa. Na baada ya kuokolewa utoke kwenye dini ya kisabato. Yaani unaokoka, unaacha dhambi na dini yako. Lazima uache mpaka dini, sio kwamba eti unaacha tu wewe dhambi, unaacha mpaka dini. Maana hiyo dini tu kuishika ni dhambi mbele za Mungu, ni dini ya waliolaaniwa. Sasa baada ya kuyajua haya, utaenda kutubu wewe mwenyewe na utaenda kutafuta makanisa ya kilokole ya kiroho uweze kuweza kuendelea na wokovu. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa somo hili na kusini nimeungana na watu wenye akili. Baba, ikiwa wako waliokusudia kuweza kuokolewa watatubu dhambi zao wakimaanisha kuziacha na kwenda kutafuta Mungu unakopatikana, kama ilivyoandikwa, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Roho Mtakatifu nakusihi Mungu wetu ketie mbinguni, uweze Bwana kuwakomboa watu wako waliofungwa na shetani bila kujua, wakafikiri wameshika dini ya Mungu, kumbe wameshika dini ya Ibilisi. Baba, nakusihi ukawape neema ya kutoka katika mtego wa shetani, maana imeandikwa wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa shetani ambao wamenaswa naye na hata kufanya mapenzi yake. E Baba, nakusihi sasa damu yako iwatakase na kuwafahamisha yaliyo ya kweli, kama ilivyoandikwa, Yesu Kristo amekuja kututia katika kweli yote. Asante Bwana wangu Yesu Kristo, nimefunga milango ya kuzimu, haitaweza kuathiri watu hawa, na neno hili ukaligonge muhuri kwenye mioyo yao, adui asiliibe, katika jina la Yesu, amen.